Yes, karibu sana mtu wangu kwa ajili ya kuhabarishana zile taarifa za kimichezo ambazo tulizonazo hapa mezani. Sisi kila siku tunadondosha taarifa mpya humu ndani, na ndio maana nakwambia gusa tu neno subscribe. Ukisha subscribe channel hii, kila taarifa ambayo tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo ambayo utakuwa tunadondosha humu ndani. Cha kufanya tu ili uweze kuipata taarifa hiyo, gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Ukisha subscribe chaneli hii, kila taarifa ambayo sisi tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Hivyo na kuomba subscribe kwa sasa ili usipitwe na taarifa zetu nyingi za kimichezo. Kumbuka tunaelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu, hivyo taarifa zote za usajili wa Simba Yanga utazipata hapa. Sisi kila siku kama nilivyokuambia hapo awali tunadondosha taarifa mpya humu ndani. Ukisha subscribe chaneli hii unakaa tu mkao wa kula, ukiwasha tu data basi notification ya channel yako hii itakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. E bwana, leo nimekuandalia taarifa hii hapa. Uongozi wa klabu ya Simba kupitia kwa mzabuni wa klabu hiyo Jayrutty Company amewakabidhi mastaa ama wamewapa mastaa wao magari mapya ya kutembelea ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa mujibu wa ahadi ya mwekezaji wa klabu hiyo Jayrutty Company. Huyu Jayrutty Company bwana ndiye aliyemsainisha, ndiye aliyemsajili Ino Loemba ndani ya klabu ya Simba, lakini hivi sasa aliahidi kwamba mastaa ambao watasajiliwa ndani ya klabu ya Simba katika dirisha dogo la usajili basi atawapatia magari ya kutembelea. Hivyo ahadi yake ameitimiza Jayrutty Company, na kama unavyoona ni ndinga mpya wakikabidhiwa mastaa wa Simba akiwepo Ino Loemba amekabidhiwa gari pia, akiwepo pia mshambuliaji Libasse Gueye pia naye amekabidhiwa gari. Mlinda mlango wa Simba Joblan Kasali pia naye amekabidhiwa gari pamoja na beki wa kati Yahya Toure, yes, naye pia amekabidhiwa gari. Innocent Oula naye pia amekabidhiwa gari. Hao ni mastaa ambao walisajiliwa dirisha dogo la usajili, wote wamekabidhiwa magari ya kutembelea na kampuni ya Jayrutty Company ambao ni wadhabuni ndani ya klabu ya Simba. Kama nilivyokuambia hapo awali bana, hawa Jayrutty Company ndio waliomsajili Innocent Loemba ndani ya klabu ya Simba. Hivyo basi amewakabidhi magari wachezaji hao akiwepo Ino Loemba, akiwepo golikipa Kasali, akiwepo Libasse Gueye pamoja na golikipa yes, golikipa Kasali pamoja na Libasse Gueye, mshambuliaji hatari kabisa ndani ya klabu ya Simba. Wote hao wamekabidhiwa magari mapya ya kutembelea ndani ya klabu ya Simba kupitia kwa uongozi na mdhabuni wa klabu hiyo Jayrutty Company ambaye ndiye mfadhili wa maswala ya usajili na maswala mengineo ndani ya klabu ya Simba. Hii ndio taarifa ambayo hupaswi kuikosa mtu wangu, ni mwana nikusogezee wewe ambaye unafuatilia chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kila siku tunadondosha taarifa mpya humu ndani ili usipitwe na taarifa zetu. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Leo tukuletea taarifa hii hapa kwamba uongozi wa Simba kupitia mzabuni wa klabu hiyo Jayrutty Company wamekabidhi masta wao magari ya kutembelea akiwepo Loemba, Ismail Traore, Libasse Gueye pamoja na golikipa Kasali. Wote wamekabidhiwa ndinga mpya kwa ajili ya kutembelea. Hii ni ahadi ya mzabuni wa klabu ya Simba Jayrutty Company ambao aliuahidi uongozi wa Simba atatekeleza hayo, na yeye pia ndiye aliyemsajili Ino Loemba ndani ya klabu hiyo ya Simba. Hizi ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa. Cha kufanya tu gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tudondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Leo tuko na taarifa hii hapa kwamba uongozi wa Simba kupitia mzabuni wa klabu ya Simba Jayrutty Company amewakabidhi mastaa wa Simba Libasse Gueye, Ino Loemba, Ismail Traore pamoja na golikipa Kasali magari mapya ya kutembelea kwa mujibu wa ahadi yake ndani ya klabu ya Simba. Na mengine mazuri yanakuja ikiwepo basi jipya la klabu ya Simba aina ya Irizar, nalo pia litaletwa na mzabuni huyo wa Jayrutty Company ambaye anaidhamini Simba katika masuala mbalimbali ya kimaendeleo ndani ya klabu hiyo ya Simba. Na hizi picha ndiyo hivyo, wamekabidhiwa ndinga mpya wachezaji wa klabu ya Simba. Haya, hii ni ahadi ya Jayrutty Company. Wachezaji wote ambao wamesajiliwa dirisha dogo la usajili wachezaji wa kigeni wamekabidhiwa ndinga mpya kwa ajili ya matembezi. Hizo ni kwa ajili ya kutembea ama kwa ajili ya kuzitumia katika matembezi yao ya hapa Tanzania ambapo wakitumikia klabu ya Simba. Ino Loemba amepewa ndinga, Kasali pia amepewa, Libasse Gueye pia amepewa, Ismail Traore pia amepewa, Jabal Kasali golikipa pia amepewa ndinga yake mpya kwenye maganda yake. Yote haya ni kuendelea kuwapa motisha wachezaji wao wa kimataifa ambao wamewasajili ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi, Simba. Ni hao tu mtu wangu, kama hujasubscribe chaneli hii usipitwe na taarifa zetu zote. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Leo tulikuletea taarifa hii ya mastaa wa Simba wakina Loemba, Libasse Gueye, Kasali pamoja na Innocent Oura wote wamekabidhiwa ndinga mpya na mzabuni wa Simba Jayrutty Company.